Kuonekana ndani yako. Maana pale palipo na Mungu hakuna giza, bali kuna nuru. Sasa kwa nini kuna giza kwenye mienendo yako? Kwa nini kuna giza kwenye matamshi yako? Kwa nini kuna giza kwenye kutazama kwako? Kwa nini kuna giza kwenye fikra zako? Kwa nini kuna giza kwenye matendo yako? Ni dhahiri kuwa hauna roho wa Mungu, hauna uwezo wa kimungu ndani yako, hauna kibali kwa Mungu. Tubu na uache, ndipo utapata kibali cha roho wa Mungu kuwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natamani uwe unanielewa kwa makini, maana watu wakiwa wanatenda dhambi alafu akienda kanisani ananena kwa lugha, anaona kuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake tu, hata licha ya kutenda ile dhambi, kumbe uweza wa Mungu uko ndani yangu tu. Sikiliza nikwambie, hautaweza kufika. Hakika lazima uache. Acha, usijifariji. Unatenda dhambi na unaona maono, ukajifariji uko salama. Unatenda dhambi unanena kwa lugha, ukajifariji uko salama. Unatenda dhambi unaomba, ukajifariji uko salama. Hauko salama hata kidogo, hata kidogo hauko salama, kwa sababu kwa mujibu wa neno wewe hauenei. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hulitazama neno lake. Sasa kivipi utakuwa na kibali mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Maandiko anasema mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo. Pale unapotuambia sisi una roho wa Mungu alafu giza linaonekana ndani yako, unasema uongo. Ni dhahiri kuwa hauna roho wa Mungu, lakini unatembea kwa mwamvuli wa roho wa Mungu. Una act, unatufanyia maigizo. Bwana asifiwe. Maana neno la Mungu linasema tukisema ya kwamba tuna ushirika naye, kwamba tunaye Roho Mtakatifu, lakini tena tukienenda gizani twasema uongo. Kwa hiyo unaposema una ushirika na Roho Mtakatifu au uwezo wa kimungu uko ndani yako, alafu unasema au unaenenda, unatenda matendo ya gizani, unatenda dhambi, hauna uwezo wa Mungu ndani yako.